Mungu, karibuni tusikilize Injili kadiri ya Mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 20 hadi ya 26. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wako pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Alhamis katika juma la 10. Tafakari yetu siku ya leo inatoka katika Injili kadiri ya Mathayo sura ya 5 aya ya 20 hadi ya 26. Ninawaalika tutafakari juu ya amri ya 5 ya Mungu, yaani usiue. Katika Agano la Kale, Mungu aliwapa wana wa Israeli amri kupitia Musa, na moja ya amri hizo ni hii ya 5, yaani usiue. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 13 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 17. Katika somo la Injili, Yesu anatoa ufafanuzi wa kina juu ya amri hii. Anataka kutuonesha hasa roho ya amri hii. Mfuasi wa Yesu ambaye haki yake lazima izidi haki ya Mafarisayo asiridhike kwa kusema tu, mimi sijamuua mtu, kwa hiyo sina dhambi. Yesu Kristo anatutaka tuingie hasa ndani kwenye mizizi ya dhambi inayopelekea dhambi hii ya kuua, yaani hasira, chuki, matusi na dharau. Mtakatifu Tomaso wa Akwino alisema, kuua ni kukosa kumpenda mwingine, ni kukosa kumtakia mwingine mema. Yesu amerudia mara nyingi neno hili, ndugu yako, ili kutukumbusha kwamba kila mwanadamu hapa ulimwenguni ni ndugu yangu na yako. Ikiwa unamchukia ndugu yako, maana yake humtaki aishi. Kumbe kumnyima mtu maisha ni kumuua. Yesu anatutaka tuelewe kwamba kumsema mwingine maneno ya kujeruhi moyo wake au maneno yasiyofaa, kumchukia mwingine na mambo mengine yanayofanana na hayo ni kumuua pia. Kuua kunaanzia mioyoni mwetu. Huwezi kumchukia mwingine na ukabaki na amani ndani ya moyo wako. Chuki ni sawa na kuua, kwani ni sawa na kutoona thamani ya mtu huyo, ni kutokuona kwamba huyo mtu pia ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ni mwaliko kwetu sisi kutafakari katika maisha yetu ya kila siku. Je, ni watu wangapi tumewaua?
Kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, kwa chuki zetu juu yao? Je, ni watu wangapi ambao mioyo yao inavuja kwa damu kwa sababu ya maumivu ambayo tumewasababishia? Tutafakari mahusiano yetu kuanzia ndani ya familia, kati yetu sisi kwa sisi katika familia, tuone namna gani tunaishi, tuone tuna mahusiano gani katika familia zetu, lakini pia kati yetu na majirani zetu na kati yetu na jamii inayotuzunguka. Baada ya kutafakari na kuona ni wangapi tumewajeruhi, Yesu anatualika tujirudi, tuombe msamaha na kupatana nao kabla ya siku ya hukumu yetu mbele ya Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema zake ili daima tuishi kikamilifu amri ya mapendo kwa kumpenda Mungu na jirani, kwani ni kwa njia hiyo tu ndipo tutaweza kuwatendea wenzetu yaliyo mema na kuachana na chuki na hasira. Aliyekuletea tafakari hii siku ya leo ni mimi.